Tunawashukuru kwa kuitikia wito kama vile ambavyo Abigail Chams aliweza kuwaalika kwamba atakuwa na jambo lake leo hii na muweze kufika kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi. PMBet pamoja na Abigail wana jambo lao leo hii. Kikubwa ni kuhakikisha ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya kazi na kuwafahamisha nyinyi pia ambao mmejitokeza hapa ni kitu gani ambacho umewaandalia kwa ajili yenu kwa pamoja wakishirikiana PMBet pamoja na Abigail Chams. Kama mnavyoona mezani kuna watu tofauti tofauti. Kuna wageni kutoka upande wa Abigail ambao wameongozana nao, lakini kuna ugeni kutoka upande wa PMBet. Kwa pamoja hapa watakuja kuzungumza ili kuweza kufahamisha ni kipi haswa ambacho wamekuja kuzungumza pamoja nanyi. Karibuni sana. Na kwa sasa basi ningependa kumkaribisha mtu ambaye amejiandaa kutoka PMBet kwa ajili ya kuja kutoa kuwakaribisha wageni, lakini kutoa introduction ya tukio hili, ambaye ni meneja wa masoko wa PMBet. Karibu sana Mr. Trustful Charlie.
Mchana. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kampuni ningependa kuwakaribisha rasmi kwenye mkutano huu hapa. Tunashukuru kwa kufika kwenu hapa, lakini pia tunashukuru kwa uvumilivu wenu, maana mmetuvumilia hapa, tulikuwa tumeanza kuchelewa, kwa hivyo tunashukuru kwa kutuvumilia sana. Na leo kama mnachokiona hapa, tutakuwa kuna jambo kubwa ambalo PMBet tunashirikiana na Abigail Chams. Kwa hivyo kabla ya kuendelea, nitampatia au nitamkabidhi hii microphone mkuu wetu wa uendeshaji kutoka PMBet, Mr. William Kimonge, at least kidogo atupe introduction kuhusiana na kampuni, lakini pia na pengine kuna historia kidogo mpaka hapa ambapo tumefika. Karibu sana Mr. William.
Asante. Habari ya mchana. Nashukuru kwa nafasi hii mlionipatia leo na nafurahi pia kuwa kwenye timu ya Abigail na tunajiona jinsi tunavyokuwa. Ukiangalia sisi, naomba nikwambie ni katika kampuni kubwa za betting Tanzania, sisi tunaweza tukawa kwenye top 4, top 3. Kwa hiyo upo kwenye mikono salama na tunapigania sana kuendelea kuwa wakubwa. Huu ni mwaka wetu wa 11 toka tumeanza kufanya operations za betting Tanzania. Tulianza 2013 na special operations tulianza 2014 tukiwa wachanga sana. Tumepitia mengi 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 sana, lakini sasa hivi tunajivunia mengi makubwa. Kama hivi leo tunavyojivunia kuwa na mwanafamilia mpya machachari, kijana mwenye sura ambayo naamini inapendwa na Watanzania wengi sana. Ni wakati sasa tumeshazoea kuona mziki ukienda kwenye michezo, lakini naomba sasa hivi uwe wakati wa michezo inakuja kwenye mziki, na naamini wewe ndio utakayetufanikishia hilo. Kwa hiyo we are blessed to have you. Welcome in our team. We have a very big team, to be honest. Tuna operation Tanzania nzima. Kuna sehemu ambazo hata hujatarajia kabisa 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 kufika Tanzania hii, lakini sisi tuna operation kule. Tuna maduka zaidi ya 100 Tanzania, kuanzia Bukoba, Mwanza, Arusha hadi kusini Tunduma. Tuna operations za online, tuna casino online, tuna sports betting online na mambo mengi sana. Kwa kweli sisi tunajivunia kusema ni wakubwa, na wanasema kabla hujawa mkubwa anza kujitengeneza ukubwa wako kwanza. Watu wengi walikuwa hawajatuona tukifanya mambo makubwa kama hivi, tulikuwa tunajipanga. Kwa hiyo mpaka tumeanza kujitokeza hivi kwamba mizizi yetu imeshika chini vizuri, kwa hiyo hakuna kinachoweza kututeteresha. Tuko vizuri, jiamini ukipita huko, kwa sababu na mimi pia nitakuwa nasema umemuona balozi wetu, na wewe ukipita huko useme umeiona kampuni yetu. Karibu sana Playmaster, karibu sana, nakushukuru sana, karibuni. Napewa, nimepenyezewa hapo kama mimi ndo natakiwa niseme sasa, inabidi nisimame au Nikiwa nimekaa, naomba niseme rasmi kuanzia leo, ABBY CHAMS ni balozi wetu wa PMBet. Kwa hiyo ni sura yetu mpya kwa kampuni, na naomba mumuunge mkono na sisi tutamuunga mkono sana kwenye mambo yake ya mziki, na najua na yeye atatuunga mkono kwenye mambo yetu ya michezo. Ni kipindi sasa cha mziki kuingia kwenye michezo na michezo kuingia kwenye mziki. Karibu sana ABBY CHAMS. Karibu kwenye familia ya Playmaster PMBet Tanzania.
Nikurudishie ndugu MC, nafikiri kwa ratiba nyingine.
Well, naamini kila mmoja kwa sasa atakuwa anatamani kusikia Abigail Chams anaweza kuzungumza nini kuhusiana na ubalozi huu ambao umeupata kupitia PMBet. Lakini kabla hatujaenda kwa Abigail Chams, naomba pia meneja wa kitengo cha masoko, Head of Marketing, naomba uzungumze na waandishi wa habari, waelezee product pamoja na promotion ambazo zinapatikana kupitia PMBet.
Kwa takriban nafikiri miaka 5 nyuma, PMBet tumekuwa na promotion ambazo zimekuwa endelevu. Tumekuwa tukifanya promotion Tanzania nzima. Mfano tuna promotion kama mbili ambazo ni kubwa ambazo naweza nikazizungumza sasa hivi kwa uchache. PMBet tuna promotion ya Royal Win Plus. Royal Win Plus ambapo tunatoa zawadi za magari kupitia kwa wachezaji wetu wa michezo ya casino, ya online casino, kwa sababu hata sasa hivi sisi ndio the leading company kwenye online casino hapa Tanzania. Kwa hivyo tuna wateja wengi sana, na hizi promotions zimekuwa chachu ya wateja wetu wengi kushiriki katika michezo yetu, kwa sababu mfano kama promotion ya Royal Win Plus pale tunatoa magari 15 kwenye msimu wa promotion ambao ni takriban miezi 5. Tunatoa gari 15, tunatoa Toyota Harrier 5, lakini pia tunatoa Nissan X-Trail 10, na hizi zinatoka ukiingia hata kwenye page yetu ya pmbet.co.tz Instagram unaweza kuona kuna watu wengi sana hapa nchini Tanzania wamejishindia magari. Haya magari ninayozungumza Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier, na tumekuwa tukizunguka Tanzania nzima. Mteja anapokuwa ameshinda, basi tunasafiri tunampelekea gari yake, tunamkabidhi gari yake ikiwa ina usajili kabisa, imesajiliwa vizuri, basi maisha mengine yameendelea. Kwa hivyo kwa takriban miaka 5 tumekuwa tukifanya hizi shughuli na hizi promotions zimekuwa zikitoa zawadi hizi, na watu wamekuwa wakituamini na kuamini zaidi, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaenda mtu anakuambia hivi, kweli nyinyi mnatoa magari mbona? Au kuna, nikamwambia hapana, magari yanatoka. Lakini kwa wale wengi ambao wame witness ni watu wa karibu wao ambao waliweza kushinda, basi nafikiri na wao hawatakuwa na doubt. Lakini magari yapo na yanatoka kwenye michezo ya kasino. Lakini pia tuna promotion yetu nyingine ambayo tunafanya draw kila baada ya wiki 5 kwenye promotion ya Super Royal Sports. Kwenye Super Royal Sports hapa watu wanaweza kubashiri michezo, lakini ukiacha tu kwenye kubashiri, huwaga tuna ule ubao wa wanaongoza au leaderboard, ambapo watu wanaweza kuona nafasi zao kwamba huyu yuko nafasi ya kwanza, huyu ya pili, huyu ya tatu. Kwa pale kuna watu zaidi ya 100 ambao wanashindana. Sasa wale watu kila baada ya wiki kuisha, kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa 100 wanapata zawadi ya pesa taslimu ambazo wanaingiziwa. Lakini ukiacha hivyo, watu 30 katika hao watu 100 ambao wanapatikana mwisho wa wiki kwenye leaderboard pia wanapata nafasi ya kuingia kwenye draw kila baada ya wiki 5 ambayo tunatoa gari aina ya Toyota IST kwenye Super Royal Sports. Tunatoa Toyota IST, na nakumbuka draw ya mwisho tulichezesha na balozi wetu Maulid Kitenge. Tulienda kuikabidhi ile gari. Nafikiri mshindi alitokea hapa, si ndio?
Yes, Kibamba.
Mshindi alitokea Kibamba. Na kuna draw nyingine pia ya mwezi ya wiki 5 zile nyingine ambayo alichezesha nani?
Alichezesha Uncle Shamte.
Alichezesha Uncle Shamte ambaye pia ni influencer wetu. Mshindi alitokea Simiyu, sio? Tulipeleka gari Simiyu Kwa hivyo PMBet longolongo huwa hatuna, tunachosema tunakifanya. Kwa hivyo hizo ndio product zetu kubwa. Ziko nyingine nyingi, lakini hizi ndio kubwa ambazo zinatupush sasa hivi. Kwa hivyo ili kuweza kupata utamu huu unatakiwa uingie kupitia www.pmbet.co.tz. Ukiingia hapo basi utapata hivi vitu vyote, utaweza kuona namna gani ya kushinda haya magari, unatakiwa ufanye nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nimemaliza.
Shukrani sana huo wa huduma ambazo zinapatikana kupitia PMBet.
Asante.
Na nadhani sasa ndio wakati sahihi wa Abigail Chams kukukaribisha uzungumze na wananchi kwenye ushirikiano huu ambao umepata wewe pamoja na PMBet.
Thank you so much. Hi guys.
Alright.
Asanteni sana for being here. Kwanza, let me just say thank you. And I'm just really, really excited for this new journey ambayo nimeanza na Playmaster Bet. To be the face of this brand is going to be a very, very exciting journey. And I can't wait for all of you to see what we have in store for each and every single one of you. Kwa hiyo niko excited sana. And nashukuru pia Playmaster for this collaboration. They have a lot of great ideas, and I think kwamba tutafanya mambo mengi, a lot of really, really great things together. So I'm really excited, and I just want to say thank you to PMBet, and yeah, that's it.
Karibu sana.
Thank you.
Well, kabla sijakaribisha maswali kutoka kwa waandishi kwenda kwa Abigail, kwa sababu ameongozana na usimamizi wake hapa, itakuwa ni jambo jema tukipata neno kutoka kwa dada au mama wa Abigail.
Yes.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Asanteni sana uongozi wa BET. Tuko pamoja na tunashukuru sana kwa kumwona Abigail na kwa kuona kwamba atafaa kuwa pamoja na nyie, na tunawaahidi kwamba tutashirikiana pamoja kuendeleza BET hii Sports. Na waandishi wa habari leo napenda kuwashukuru sana kwa support mnayompa Abigail kwenye kazi zake. Naomba muendelee kumsupport mdogo wenu, anawapenda na sisi tunawapenda na hope na nyinyi mnampenda. Asante.
Shukrani sana. Huu ni wakati wenu waandishi wa habari, muda wa Q&A ndio huu hapa. Kwa yeyote mwenye swali kwenda kwa Abigail, nakaribishwa. Karibu.
Get in the know, come on and get